Kina shabiki wa spoti, karibu tuwe sote viwanjani. Zain Manji alinyakua taji la jumla katika awamu ya tatu ya mashindano ya Safaricom Golf Tour iliyofanyika katika uwanja wa gofu wa Muthaiga. Wakati huo huo, Lucy Njoroge ameshinda upande wa wanawake.
Awamu ya tatu ya Safaricom Golf Tour ilifika kilele chake katika klabu ya gofu ya Muthaiga siku ya Jumapili. Katika siku ya kwanza, Zain Manji alizoa jumla ya pointi 41 na kutwaa ubingwa wa jumla. Manji anaungana na mshindi wa mkondo wa kwanza wa Nanyuki Cyprian Bundi na Leo Gitonga mwenye umri wa miaka 15 ambaye alinyakua taji la Limuru.
I've never played Vipingo before, so it'll be a new experience for me. Maybe try and take a trip out to Vipingo before that and see the course at least. Play it once or twice before the actual event if possible.
Katika kitengo cha wanawake, Lucy Njoroge aliibuka mshindi baada ya kuandikisha jumla ya alama 40. Kwa upande wa vijana, Shashwat Harish na Audrey Gashora walinyakua mataji kwa jumla ya alama 78 na 77 mtawalia. Mashindano ya gofu ya vijana yalishirikisha mafunzo ya gofu ambayo yalivutia zaidi ya washirika 70 ambao walijifunza kutoka kwa mchezaji chipukizi Njoroge Kibugu ambaye alitamba kwenye Magical Kenya Open. Washindi katika awamu hizo tatu watajumuika na wengine kutoka kwa raundi 11 zilizosalia kwenye fainali kuu katika uwanja wa Baobab Vipingo Ridge, kaunti ya Kilifi mnamo Agosti. Baada ya Muthaiga, ziara itaelekea Nyanza Golf Club tarehe 26 na 27 mwezi huu. Hilary Enekea, NTV Michezo.